Hey, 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 hey.
Na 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 na.
Hiyo nyimbo gani?
Mpya kaka, kaka mpya kaka.
Hiyo ni remix. Hiyo ni remix.
Karibu kwenye Double XL ya Clouds FM. Alikiba, Tommy Flavour yuko hapa tayari ashafika. Na Meena Ally in the building already.
That's what's up.
Na tunaonekana kupitia Clouds TV, bila kusahau YouTube channel ya CLOUDSMEDIA. Kwa hiyo kama uko sehemu na unatamani kuona kujoin na sisi studio, tunakukaribisha. Ingia YouTube, andika CLOUDSMEDIA ama fungulia Clouds TV utatupata. Alikiba, karibu sana kwenye Double XL brother.
Asante sana.
Bana, mwezi mtukufu unaendaje?
Tunaenda vizuri sasa hivi tuko katika kumi la mwisho hili.
Asante, asante.
Ili ndo linakuwa kumi la nini tena?
Ili kumi ni ya kujiepusha na moto bwana. Watu wa kesho usiku wakilia na nini.
Lailatul Qadr, mambo hayo.
Lailatul Qadr, ndio hivyo.
Kwa umetoka msikitini leo?
Nimekwenda kusali.
Ah, okay.
Ila tunazingatia sheria na maagizo, tunasali mbalimbali, tusigusane, tusifanye nini.
Shukria.
Yani tunazingatia yani.
Bana, noma kweli. Hivi Alikiba, baada ya hili janga la corona kutokea na nini, watu wametoa mahesabu yao, bana mimi nimepoteza kiasi fulani kutokana na hii issue ya corona, watu hamna kufanya tena biashara na nini. Alikiba aswaso yeye anatengeneza pesa zake nyingine kupitia kitu gani? Una biashara au una kitu gani kinaendelea?
Mimi bwana kiukweli naishi kwa nguvu za naishi kwa nguvu
Unaishi kwa nguvu za Allah.
Sikia sasa, sikia mimi najifunze.
za Allah, lakini za macho. Kwa nguvu za Allah na macho yangu ndio hivyo, yakifumba basi je amefumba yakinani. Kiukweli yeah, of course nimejikita sana katika business. Japokuwa watu watakuwa wanajiuliza business gani, lakini soon wataona ni kitu gani ambacho kimenifanya na delay kufanya vitu vingine. Tunaelewa kwamba hii ni future na maisha yetu ndio tunawaandalia vijana baadaye, lakini vile vile lazima tuache kitu ambacho vizazi vijavyo wataelewa kwamba hichi kitu alikifanya msanii mmoja alikuwa anaitwa Alikiba.
Hapo hapo kwenye business Ali, kuna muda fulani hivi zilikuja Mofaya. Niliona ulimpa Millard box moja, mimi nikapata kuonja, it was very nice.
Yaani kwa kifupi unachoongea ni kwamba wewe ukupata box, ulipewa moja tu.
Nilipewa moja.
Naweza kupata kesho.
Bado zipo. Kwa hiyo what happened? Unajua kuna maswali sana mtaani.
Yeah.
Mofaya zilienda wapi? Je, bado zitakuja? What really happened na Mofaya?
Mofaya ndio, Mofaya, of course Mofaya zipo na ni kuzitoa tu bado, kwa sababu niliwaambia kuna vitu ambavyo tuko tumalize na sasa hivi kilichobaki ni sisi kuziintroduce tena kwa mara ya pili, yani officially kabisa. Tunashukuru.
Kwa nini kwa mara ya pili Alikiba? Kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza ilikuja, yeah.
Mara ya kwanza tulitoa kama promotion.
Okay.
Tulitoa kama kupromote na watu kiukweli walikubali, na sasa hivi tuko tukiziintroduce sasa hivi itakuwa ni business moja kwa moja.
Vitu gani vilikwama hapo mwanzo vikasababisha baada ya promotion kuwa na ukimya fulani, afu sasa hivi ndio unatuambia?
Ni mambo ya kiserikali, ni mambo ya kiserikali na nisingependa kuya display, lakini ni kwa nia nzuri, kwa sababu sisi huwa tunauza, tunafanya biashara ya energy drink na ni vizuri pia kwa Mtanzania aelewe kabisa kila anachokinunua kina madhara gani kwake au kina nini kwake.
Sure.
Tulishauriwa zile cane vile vile ziweze kuandikwa kwa Kiswahili vile vile. Kwa hivyo kama unavyoona process kubwa yote ifanyike upya na nini na vitu vingine, tufuate sheria na vitu kama hizo.
Okay.
So hiyo pia ilipelekea pia kudelay, lakini si hicho tu. Kuna vitu vingi ambavyo pia tulitakiwa kumaliza kabisa ndio tuweze kutoa Mofaya.
Amazing.
Yeah.
Safi.
All right.
Akanambia kwamba kuna kazi Brother Ali anafikiri akifanya, ukijaribu kushare idea na yeye kuna kitu fulani mnaweza mkafanya kitu kikubwa.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo idea Brother Ali mwenyewe alikuwa nayo ya Dodo. Kwa hiyo tukabidi tukutane, tukakutana, nilifanya mara kwanza beat lakini haikuwa katika kiwango. So tukamtafuta Yogo, Yogo akaja akafanya beat and then tuka combine together ideas, melodies na kila kitu, maneno, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa pamoja kama team, kwa sababu naweza nikaa na nyimbo yangu lakini nikamuomba Brother Ali awepo kwenye session.
Okay.
So yeah, kwa hiyo tulikuwa pale pamoja tukatengeneza melody, maneno na nini na kila kitu mpaka Dodo imekamilika hapo tunapoiona.
Labda mimi niweke sawa zaidi.
Yeah.
Na appreciate sana uandishi wa Tommy kwa sababu kwanza kabisa nadhani watu wengi wanamfahamu Tommy kwa uandishi
Sure.
Uandishi.
before.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Sasa hivi namuintroduce kama msanii na vile vile ni producer, anaweza kutengeneza na vile vile pia ni mwandishi mzuri na mwimbaji. Kwa hivyo kitu ambacho nilichokuwa na appreciate kwa Tommy ni tungo zake ambazo kichwa chake ni kipi anaweza kusema katika game.
Sure.
Tumetumia vichwa vyetu muda mrefu. Kwa hivyo nitakachokipata kwa Tommy kitamstua kila mtu. Mimi siwezi kutumia maneno. Nadhani kuna katika tungo zangu mimi kuna maneno ambayo watu sio wasanii wote wanayatumia kwa sababu ya kuzingatia maadili na nini na vitu fulani, lakini kuna yale maneno ya vijana wakina Tommy wanaoyatumia na make sense wakisikia vijana, yani
Very true. Uh-huh.
Wana relate.
wana catch, unanielewa? Tommy ameplay part kubwa sana katika nyimbo ya Dodo, na kiukweli nilikuwa nataka kumuonyesha kwamba na respect na kumappreciate na kumwamini katika kile ambacho amefanya.
Sure.
Sio tu Tommy peke yake, hata wakina Cheed before ambao hawajaondoka, before walikuwa hawajaondoka, walikuwa wana play part kubwa sana katika kazi zangu, na hiyo ni kutaka tu kuwaonyesha kwamba nawaamini katika talent yao.
Sure.
Yeah, sio kwamba naweza kufanya kila kitu peke yangu, kwa sababu muziki nimefanya muda mrefu peke yangu na kila kitu ambacho nilikuwa nikifanya nilikuwa nikifanya peke yangu. Kwa hiyo ilikuwa kama ni niliwaambia kwamba ni chuo Kings Music, lakini vile vile muda mwingine unaweza ukamchallenge mwanafunzi kwa kukufanyia kitu. That's why sasa hivi mimi kuna kipindi nilikuwa nikiwa nasimamia sana Kings wa record nyimbo na nini, lakini sasa hivi sifanyi tena kutokana tayari wamesha improve, wanaweza kwenda studio wakajua kabisa formula ya record na jinsi gani wafanye nyimbo. So hicho ni vitu kama hivyo. Kwa hivyo Tommy aliplay part kubwa sana katika Dodo.
Okay. Alright.
Amazing, amazing, amazing.
Tusikize Dodo kwanza au?
Dodo atakuja kuipiga muda sio mrefu kwenye jiwe la wiki, lakini mimi kuna swali nimejiuliza. Nimesikia mwazungumzia kina Cheed ambao wameondoka.
Ehe.
Hivi washai kutafuta, mnazungumza as in brothers na nini, au unajua kwa sababu ni biashara, kila mtu kaenda na shughuli zake, fanya shughuli zako.
Sijategemea kama utaniuliza tena hilo swali kwa sababu
Bwana ndio limekuja sasa mzee wangu, nitafanyaje?
nadhani wako mbioni katika kufanya harakati zao za kimuziki.
Okay.
Ehe.
Hata kama hawajanitafuta, lakini na imani ipo siku watanitafuta. Yeah, kwa sababu mimi naona kama ni muda mfupi tu wameondoka, kwa hivyo haina haja, labda wanajiandaa na kufanya vitu vya majukumu yao ambayo yamewapeleka huko.
Unahisi watakuwa kwenye lebo nyingine labda wameenda au unahisi itakuwa hivyo?
Pia itakuwa ni mafanikio. No, sihisi.
Alikiba inakuwaga hivi wakati
Quiz.
Sihisi.
mwingine mimi labda sipo ofisini, you know, labda mimi niko ofisini ama Dazen ama Adamu, mimi labda niko sehemu nyingine.
Ehe. Ehe.
Umeona, kuna kitu inabidi aniulize, oya, kuna kile kitu uliongea siku ile bana, unakikumbuka kile, tunakumbushana. Ishaitokea unakumbuka kitu, bana nataka nimuulize nani? Chidi, Ishai kutokea wewe?
Inatokea.
Yeah, inatokea sana. Mimi huwa na practice, napenda kutengeneza beats.
Okay.
Nimekuwa nikifanya hivyo toka nikiwa katika studio ya Sharobaro zamani tu, mimi na Bob Junior zamani sana. Lakini sasa hiyo passion imekuja tena baada ya kuona napenda sana kuimba imba, muda mwingine nakaa tuko bored, na sasa hivi quarantine inakuwa kidogo inakufanya ufikirie kufanya vitu vingi sana.
Okay. Unajifunza vitu vingi zaidi.
Mwisho unaweza ukashangaa tu umejitia katika group la watoto nyumbani mnacheza wote. Hiyo ni vitu vingi ambavyo vinafanyika. So mimi kwa upande wangu natumia sana katika kutengeneza beats, kutengeneza mziki. Mara nyingi nilikuwa nikimpigia sana Cheed wakati nahitaji msaada au kunielekeza kitu na nini. Kwa sababu kina Cheed walikuwa wanakaa karibu na nyumbani pale ninapokaa.
Yeah.
So yeah, hivyo.
Na wanapokea mnaongea fresh.
And
Hiyo ni baada ya kuondoka.
hiyo ni baada, before. Hiyo ni before, yeah.
Before, baada ya kuondoka amuulizani hivyo faili fulani liko wapi kwenye nani, kwenye laptop silioni.
Za hivyo
No, kwa bahati nzuri najua kila kitu kinachoendelea sasa hivi katika nani.
Sio tatizo eh.
Na una
Je, wanaruhusiwa kuja kuendelea kurecord na nini? Unajua sometimes comfortability ya sehemu. Unajua kwa mfano tulipokuwa hapa tulikuwa na record tuna enjoy. Sawa, hatuko tena na brother yetu Alikiba tufanye naye kazi, lakini wanaruhusiwa kuja studio na kufanya vile ambavyo wanafanya.
Kiukweli nisingependa kuzungumzia sana hilo.
Sawa.
Ungependa to move on.
Sikupingi. Sikupingi, sikupingi.
Tuachane nao.
Mama modo, mama modo.
Sema da. Okay.
Mama Dodo, Dodo, Mama Dodo, Dodo, oh, dodo langu wewe, dodo.
Mama Dodo. Dodo.
Hey, opa, oka, opa, oka, opa,
Eh, eh,
Hey.
oka, opa, oka,
eh, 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 eh,
Hey.
opa, oka,
eh, eh,
Hey.
opa, oka,
eh.
Hey.
oka, oka,
Hey.
Je baba.
Hey.
oka.
Hey.
Dodo langu wewe. Hata ukitikisa alianguki.
Ah!
Yeah, the sugar.
Ah! Ah!
Hivi hiyo mama mugopa ni nini hiyo? Si mama hiyo?
Mama naogopa.
Eh, lugha gani?
Ma, yeah?
Lugha ya watoto hiyo.
Bana, Dodo imesimama kama jiwe la wiki kwenye XXL ya Clouds FM, na kwa bahati mbaya sana mimi nilikuwa nataka, unajua mtu akiwa anaimba unakuelewa.
Yaani hapa nacheka sana lakini hujui.
Nilichokuwa nataka ni bwana, mbona sasa sioni kama bashasha la Alikiba, si unanielewa? Sio sisi, ni corona, si sisi.
Tena move.
Yaani naomba muelewe.
Ni ndugu corona.
Je, tuombe radhi kwa niaba ya corona au? Lakini vyote tunafanya kwa ajili ya kukupa wewe raha, umeona? Najua hivi vitu tunavitamani sana, lakini sasa mikusanyiko ndio inakuwa namna gani vipi? Kwa hiyo kwenye XXL kupitia jiwe la wiki pia una enjoy show ya bure tu kama hivi.
Ndio.
Blessing.
Kwa bahati mbaya sana mdomo wa Alikiba hujaona ukicheza wala Tommy Flavour wala wa kwangu huwezi kuona wala wa mimi.
Hapo hawajaniona nikicheka sana.
Bwana.
Ulikuwa unafurahi.
Nachekea mikono.
Ah, haki ya nani?
Ah, nice.
Hai.
It's a beautiful song.
Very true. By the way, hii video nini umevaa kifalme nini, mambo mengi, mambo mengi.
Yani.
Hivi hatujafanya interview na hii video eh? Kuhusu hii video na nyimbo.
Hatujafanya. Labda ulifanya na Sudi.
Damn. Alright, sawa.
Ulifanya na Sudi.
Kiukweli ningependa kutoa credits kwanza na watu waelewe kitu gani ambacho tulikuwa tumejipanga kiukweli.
Sure.
Uh-huh.
Na nataka watu waelewe kwamba kila kitu ukiplan na ukafuata ile formula ya plan yako unafanikiwa. Umeelewa? Kwa kitu ambacho tulipanga sisi, tulikwenda kwanza tuka survey Zanzibar nzima, tukaangalia zile historical sites zote ambazo sisi hapa tutakiwa tuende pale kufanyia kwanza kupromote utalii
Location. Uh-huh.
Sure.
Uh-huh.
wa Zanzibar. Mimi ni ambassador wa tourism wa Zanzibar.
Amazing.
Umeelewa? Kwa hivyo vile vile nikaona hiyo opportunity, why don't I do this? Nika promote pia kupitia tu my career
Ya muziki.
watu ikawa ni easy kwa watu kuelewa na kujua kwamba ni sehemu gani ile yale amefanyia video. Pale ni Zanzibar. Zanzibar na sehemu ziko nyingi tu za kufanya, kwa sababu pia tulifanya video mbili Zanzibar.
Yeah. Kuna nyingine na maana.
Kuna nyingine inakuja ambayo
Uh-huh.
nilisema si ndio nikasema. Kwa hivyo ikitoka,
Kwamba inatoka nyingine ya pili kutoka.
yeah, yani itatoka hivi karibuni vile vile.
Sawa.
Kipindi hiki cha corona au baadaye baadaye?
Corona imetucolonize kweli kweli yani.
Kwani Alikiba anajua corona inaisha lini? Maana eti kama kipindi hiki kia wiki isha, anajua inaisha lini.
Si ndio ikisha sasa
Nobody knows, nobody knows. Kwa hivyo wacha tu itucolonize na sisi tutaicolonize.
Yeah.
hivyo hivyo.
Sema hongera sana kwa Tommy Flavour pia. Nimeona sasa kaingia mjini nini unajua? Yaani
Sana.
Yep.
kidogo anakaingia mjini furukuta.
Sana.
Yeah.
Dada zetu.
Tommy Flavour is here.
Dada zetu.
Omukwano pia ni ngoma kali sana. Mi
Yeah.
Yeah.
binafsi is my personal favorite. Sana sana naikubali.
Nashukuru sana.
Yeah.
Hata kuna siku nikaipiga nikaongelea haso zake na
Nashukuru sana.
Yes, nakumbuka.
nini.
Yeah.
So tunakukubali pia.
Blessings, nashukuru sana.
Unajua katika kipindi chako kuna zile nyimbo za mwaka zile unazoulizwaga zile.
Ehe.
Afu wale wako usitaji Omukwano sasa.
Nije nihitaji Omukwano eti.
Mimi nakushangaaga sana.
Ali mimi nakuuliza. Kwenye mpango wa nani wa Hamisa MOBETTO sasa baada ya kushoot naye video hamchat hata kama story tupige story ni kiurafiki tu labda, you know,
Du.
Sasa mwanae.
hey Ali, how you doing? Umeona video na views wangapi sasa hivi jamani? Wow. Hamchat.
Tuna chat, tuna chat, tuna chat.
Mnachat. Wewe na Hamisa MOBETTO mnachat.
Ndio.
Mnaongeleaga nini labda kwa haraka haraka?
Hiyo hiyo mada ambayo umezungumzia hapo pia inaweza ikawa ni moja ya agenda ambayo tunazungumzia.
Ya views.
Ni agenda ziko nyingi sana.
Sawa.
Tuseme kama mara mbili
Ideas. Kuna watu walishanitafutaga mimi kufanya kazi na Hamisa.
Okay.
Hamisa nikamlink up nao, unanielewa?
Oh, okay. Sawa.
Ideas tofauti tofauti as a friend, unajua? Hakuna kitu kinaendelea mimi na Hamisa.
As a friend.
Hakuna kabisa.
Kwa tuseme kama kwa wiki mara mbili hivi sio mbaya. Mnachat labda mara mbili mara tatu.
Sasa sikiliza mdogo
Wewe
Hapo
wangu.
umegeuka Sudi sasa hivi wewe.
ngoja sijamaliza.
Mimi na bwana.
Subiri.
Mimi na girl named Sugar.
Tunakusikiliza.
Huko kwenye kuchat huko.
Yeah.
Tukaona bwana siku na pita pita zangu huko Instagram ba. Ali sijui baby sijui nini zile mambo zile zimekwendaje ndugu yangu?
Na ile issue ya Diva. Ile issue ya Diva.
We na Diva kuna shida gani?
Wacha nikwambie kitu. Unamjua Diva the way alivyo.
Mm.
Diva, yani automatically tu, nisingependa kuzungumza ni kwa ubaya ama nini, sio kwa ubaya. Automatically tu Diva mnamuona the way anavyoapia kwa watu.
Mm. Mm.
Anapenda kuwa hivyo, kila mtu atamfanya nini ajisikie comfortable na nini. Mimi alinifanya nikawa comfortable na yeye. Unaona?
Diva alikufanya ukawa comfortable na yeye.
Kiukweli. Lakini hakuna kitu ambacho watu wanahisi kama imekuwa ni kwamba kimapenzi na nini, hapana. Mimi na Diva kweli, kama uliona katika zile interview, mimi naye tuliwahi kuwa marafiki vizuri tu na nini.
Ah, okay. Okay.
Hivyo vitu ambavyo vimetokea hapo nisingependa watu wa criticize tofauti.
Mm.
Kiukweli, she's a nice nini, she's a nice person.
Person, yes, she is.
Kwa hivyo ningependa watu waiache kama ilivyo.
All right.
Ila hakuna chochote ambacho kilitokea.
Mm.
Interesting. Alafu pia kwenye YouTube yako zamani ulikuwa una post videos kwa account ya Alikiba.
Mwache.
All of a sudden kuna account ya Kings Music. Ya Alikiba ilikuwa ina subscribers wengi kuliko hii mpya. What is happening?
Yeah.
Ama ubadilishwaji wa management ama ni nini hasa kimetokea hapo kati?
Naomba niulize swali haraka haraka kwanza la kizushi.
Mm. Mm.
Mimi nauliza.
Wauliza tu.
Uliza yake.
Kennedy.
Ehe.
Kwani huyu kipindi chake sasa hivi ni XXL?
Tumemnunua kwa mkopo kakaangu.
Mbona anauliza maswali ya Sudi?
Umeumia.
Okay, nisikilize basi, nisikilize.
Ehe.
Nilisema kwamba nimeamua kufanya hivyo kwa sababu nataka kuikuza account ya Kings Music vile vile.
Mm.
Yaani ile ya watu yani hiyo attract sana kule, yani itakuwa ni haraka zaidi watu
Okay. Mm.
Kuibeba.
kwa hivyo nimeona niwatolee vitu vitamu afu naviweka kwenye
Okay.
Vike kwenye ili watu waende kule, sio? Safi safi. Mimi nimeelewa hiyo strategy,
yeah.
Okay, kwa hiyo sio kuhusu labda management, labda ile sio ya kwako tena, bado
nimeelewa.
Yeah, of course.
ni ya kwako. Okay.
Mi ni muumini mzuri sana wa watu ambao wanafanya kitu zaidi ya kimoja. Yaani ukiwa una nafasi ya kufanya vitu vingi, pia inakujengea upana mkubwa sana. Alikiba anafanya mziki, anafanya biashara, anacheza mpira. Hivi ni mechi ngapi ushachezea mpaka sasa hivi Coastal Union? Kwa haraka haraka kama unakumbuka. Kwa haraka haraka kama unakumbuka lakini.
Tangu aingie, mimi mwenyewe ndo nilikuwa na nani? Tangu uingie Coastal Union umecheza mechi ngapi?
Yaani mechi kama ngapi hivi?
Kiukweli kwanza mimi kabisa nimeingia Coastal Union kama ni mdhamini. Ni mdhamini Mofaya, ni mwadhamini na vile vile ni kama kiongozi na vile vile ni mchezaji at the same time.
Mofaya, Sawa. Sure.
Nimecheza mechi kama tatu hivi kutokana na shughuli zangu na ubize nini, tumecheza mechi za kirafiki, tumecheza mechi ya ligi pia tumecheza.
Very true.
Kwa hivyo nilikuwa na enjoy ile moment na kiukweli nime experience vitu vingi kutokana na ukitaka nisema nizungumzie ligi ya Bongo sasa hivi naweza kuijua vitu gani huwa vinafanyika na vitu gani vya kurekebisha na vitu gani vya nini.
Sure.
Tuachane na hayo. Lakini huo ndio ukweli kwamba nilikuweza nikaparticipate kama mchezaji, lakini vile vile niliplay part yangu kama mdhamini na kiongozi.
Sawa. Je,
Kwa mpira huwezi kuwa career kwako. Sio kwamba wewe ndo sasa hivi au
It was my career. It was my career once. Even before sijaingia mziki.
Yeah.
Yeah, it was my career.
Basi asha kutupa huo mchongo.
Nilikuwa unajua chochote ambacho unalipwa kwa kufanya kazi, kwa kifanyia kazi, it means it's a career. So I used to get paid.
Okay.
Kwa hivyo kitu ambacho kilikuwa kinaniingizia hela ndio ilikuwa kazi yangu na nilifanya mziki, uka take over, nikaachana na mpira.
Oh, kwa hiyo mkataba wako wewe na Coastal Union umeshaisha?
Haukuwa wewe na haukuwa
Uliisha hicho.
Ulishaisha eh?
wewe kuwa mchezaji, ulikuwa wewe ni mdhamini.
Yaani umeisha kabla ya kipindi, yani hata kipindi cha corona hajatucolonize.
Ah, nakumbuka.
Yaani iliisha.
Mimi na pale mwanzoni niliposema kwamba Tommy Flavour ameingia mjini, nilikuwa namaanisha ameingia mjini, yani sasa hivi si nini, kiingia Insta kicheki kidogo mzee ule mtoto nani ule? Ule mtoto nani ule unaambiwa bana mzee beki azikabi.
Yupi huyo tena?
I say hichi kipindi I say ni yani kale yangu I say.
Umekwama mpaka mwenyewe umejuta. Ni nani?
Haya mapindi mbona yanapinduka hivi I say sahi sahi.
Nani? Nani? Sema umeingia mjini, so it's okay, si hatuna noma.
Yeah. Yeah, nashukuru sana.
Tuelezee vizuri, mimi sijaelewa. Mtoto gani kafanya nini?
Anaitwa nani?
Nani huyo tena?
Yule Officialin.
Yule official nani?
Officialin, is it?
Kafanyaje?
Yeah.
Si unaweka story kama yule ni mpenzi wako and stuff like that, unajua?
Kafanya.
Kweli?
Ndo ninavyoona ambavyo wanaweka mtandaoni, so pengine unirekebishe mimi ambaye mimi sielewi.
Mimi nimechelewa kupata hizo taarifa.
Yeah. Sijui niseme vipi lakini.
Sasa mzee, story yako sema hujui useme nini tena,
Unajua sema vipi?
Sijui
unatuchanganya.
Hiyo yani kweli inamaanisha kweli au mna mahusiano wewe na Official Lyn?
niseme sure ni kweli. Yeah, tuna mahusiano. Yeah.
Wacha.
Usiniambie kwanza ya muda gani?
Yaani ni mbea iko.
Mna mahusiano ya muda gani wewe na Official Lyn?
Yana kama miezi kadhaa.
Miezi kadhaa.
Yeah, si muda mrefu sana naweza kusema
Very good. Nice.
Ah, na mlikutana wapi?
yeah.
Love story kidogo hapo.
Tulikutana studio tu mara nyingi, yeah, lakini yeah, nakumbuka mara mwisho baada ya kuanza mahusiano serious alikuja nyumbani na kuishi.
It's love story.
Tommy, naomba nikushauri kitu kimoja. Ukiona haviendi vinagoma goma hivi, usijibu. Acha.
Ah!
Bora mshawishi vibaya huwezi kata.
Alikiba anamfundisha majibu.
Nyinyi mnataka aliko na Shirawadu baadaye baada ya interview hii.
We bwana we, bwana we. Ali, single ya mwisho ya Kings Music ilikuwa ni rumba, si ndio eh?
Ala.
Yes.
Lini tena tunapata single nyingine kutokea kwa Kings Music?
Hopefully tutakapojipanga vizuri na kina Tommy, kwa sababu sisi ni wanamuziki anytime, anytime.
Okay.
Na Kings Music project zake huwa hazina muda maalum. Anytime inaweza ikatoka. Inategemea tuna vibe yetu na furaha yetu, tumefurahi vipi, tukiamua tuwafurahishe watu tunafanya.
Na una wasanii wengine ukiachana na wale ambao umeondoka, labda tutegemee new signings.
Wasanii ni wale wale, na ningependa kuambia watu kwamba sichukui msanii kwa sasa hivi mpaka nitakapotaka mwenyewe. Sichukui msanii yoyote.
Na una wangapi sasa hivi?
Sasa hivi wamebaki watatu.
Wamebaki watatu. Okay.
Si mchezo.
Kwa hiyo au sign kama kuna msanii huko angependa kusainiwa na wewe, it's a no for now.
Yeah. Asubiri mpaka nitakapoelimisha.
Mpaka lini labda?
Mpaka utakaposema tena uko tayari.
Yeah.
Na huwa mara nyingi unaangalia nini pale ambapo unataka kumweka mtu kwenye timu yake?
Talent to full package sasa hivi.
Sawa sawa.
No janja janja, no nini, it's full package.
Kaka unavyosema no janja janja, utasikia watu wanajiongeza. Au siku tu wale walikuwa janja janja, jamani kasema tu no janja janja.
Hapana.
Basi.
Wale nawaheshimu sana.
Sasa umeona sasa
Yeah, sure.
Super talented.
mambo kama haya. Eh bana, tuko nje ya muda, tunaanza kuingia sajazi. Alikiba kwa kumalizia, Tommy Flavour kwa kumalizia.
Yeah.
Yeah, umetaka nimalizie mimi?
Malizia kwa mashabiki zako nini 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 nini.
Mimi bwana, Clouds
Jiwe la wiki na nini?
Sisi tumemaliza.
FM Zanzibar inasikika kwa nani gani?
Vizuri kabisa hizi hizi.
Na hizi hizi.
Online wanatusikiliza pia.
Nimepata malalamiko kwa baadhi ya viongozi na nini, sio malalamiko, ni ushauri tu kwamba Zanzibar kidogo kama watu wanadharau hivi katika masuala ya nini ya, kuna watu kupita moja moja. Kama mmoja mmoja atakufaa kwanza, atakufaa pili, watatu, lakini kama tutakuwa tumejihold kwa pamoja tukashirikiana kwamba this is what we're supposed to do, this is what we're not supposed to do. Umeelewa? Kwa hivyo tufuate instruction na nini, mambo yatakwenda sasa bosa.
Fresh.
Yeah.
Haina noma. Tommy.
Yeah, mi nachoweza kwanza kusema ni kuwashukuru mashabiki wote ndani na nje ya Tanzania kwa kuipokea kazi ya Omukwano. Wamefanya mapenzi makubwa sana sana sana, naombeni waendelee kunisupport kwa kazi zingine ambazo zinafuata, na Kings Music management yangu imeandalia vitu vingi sana vikubwa, kwa hiyo wawe tayari na waendelee kusupport good music. Nawapenda sana, yeah.
Sema Official Lyn naye anaimba. Nilionaga video yake siku moja.
Yaani mimi na chali yangu ni mbea hicho.
Watatoa dude, watatoa dude. Eh bana, tukutane baadaye baadaye Clouds TV kuanzia saa 3.
Yup, kwenye washa kideo.
Show DJ Diomi, Nandi, Joh Makini, Meena Ally na mimi hapa Kennedy the Remedy. Tunawashukuru sana, lakini for now niwashukuru Askofu TZA. Eti nilikuwa nataka kusema bonge la mpambanaji.
Asante Askofu.
Super duper producer. Asante sana ma brother na wale wote ambao mhusika kufanya XXL isikike kwa leo. We out.